Mimi naitwa Joseph Atia, ni mume wa Salma ambaye Salma ni mdogo wake na Naomi ambaye amepata na matatizo yani. In short ni kwamba tarehe 15 tulipata tarehe 19 tulitoa ripoti na mume wake ambaye alimpigia baba yake kwamba dada yao alipo nyumbani ameaga kwamba ameondoka. Kwa kifupi, baada ya kupata taarifa tukaona kwamba ni issue tu ya kawaida, ni ugomvi tu wa kawaida. Lakini baadaye hadi siku zinavyozidi kwenda tukaona kama ni issue ambayo ni serious, kwamba sio rahisi mtu ambaye anaweza kaondoka tu ghafla bila kuaga ndugu yake yoyote. Kwa baada ya hapo tukaanza kuanza kufuatilia kwenye baadhi ya sehemu muhimu na kuuliza majirani na marafiki, lakini ushirikiano kidogo ulikuwa sio mzuri. Lakini kwa kifupi ni kwamba tu kama umesikia kwenye vyombo vya habari kwamba mume wake ndiye alisababisha kwa kuweza kumpoteza mke wake, yani kwa maana kumfanyia unyama mkubwa aliomfanyia. Mume wake alitoa taarifa tarehe 19, lakini mwenyewe alipata tarehe 15. Tarehe 15 mwezi wa 5. Kwa hiyo almost sasa hivi tunazungumzia ni miezi miwili na kama siku mbili tatu hivi yani. Polisi wanaendelea bado kufanya uchunguzi wao zaidi, lakini yeye alikamatwa na yuko Central. Binafsi napenda tu kushukuru kwa watu wa Central kwa kweli wametoa ushirikiano mkubwa sana. Tofauti na mwanzoni ambapo kulikuwa kidogo kuna makweli ambayo tulikuwa tunayapata huko nyuma, lakini Central wao waliochukua lile faili yani ndani tu ya siku mbili tumeona majibu yao makubwa. Binafsi nawapongeza na wako vizuri yani. Jeshi letu liko vizuri yani, hasa kwa upande wa Central. Ratiba za maziko kwa sababu leo asubuhi tulienda pale Central, kuna baadhi ya vitu ambavyo vya msingi walikuwa wanafanyia uchunguzi ambavyo vilikuwa havijakamilika na tumeshindwa kusema kama vile kama kuna issue yote kama msiba moja kwa moja, kwa sababu unaposema kwamba una msiba kwamba inakuwa kwamba unajua kama mwili uko sehemu fulani. Lakini kutokana na situation ambayo imetokea na kutoka pale Central leo asubuhi ni kwamba huyu mtu alijaribu kumchoma moto, yani kwamba aliteketeza kila kitu yani, na vitu vyote hivyo alifanya nyumbani kwake na kwenda kumalizia sasa kwenda kutupa kwa shambani. Kwa hiyo hatuna kitu chochote ambacho sisi hadi sasa tumeweza kukipata zaidi kwamba jana polisi baada ya kwenda kufanya upekuzi na kwenda kule sehemu ambayo ametupa hiyo shambani, ni kwamba alikuwa ameleta tu masalia. Vitu ambavyo vimepatikana ilikuwa ni meno na baadhi ya vipande vya mifupa. Sasa hivyo hatuwezi kuvichukua sababu polisi anataka kufanya investigation ya mwisho kuona kwamba DNA kwamba je, ule vile vipande vilivyofuata ndio mwenyewe Naomi. Sasa wanachofanya sasa hivi ni kuchukua DNA kwa ajili ya kumchukua kaka yake na kumatch na DNA ya kumatch na hiyo vipande ambavyo tumeweza kuvipata kujua kama ni kweli ndio mwenyewe Naomi. Kwa hiyo sasa wamesema tuwe kidogo wavumilivu. Sasa hivi kinachofanyika ni watu kupeana tupole, lakini baada ya polisi kutukabidhi kila kitu ndio tutatoa ratiba rasmi. Na nafikiri yenye familia na ukoo wenyewe wa Marijani watakuja kutangaza tarehe maalum na shughuli zote zitakapokuwa. Binafsi yani kwenye familia, sababu mimi ni yule ni shemeji yangu, kwa hiyo mimi kama mkwe na familia nzima, kwa sababu wazee wote na watu wote wale wote wa msingi wa muhimu wapo kule Central na wanafuatilia, kwa sababu kuna upekuzi mwingine ambao unaendelea siku ya leo. Kwa hiyo wao nafikiri tu watakuja kutoa maneno mengine zaidi, lakini in short kwamba naomba tu watu tuwe wavumilivu kwa ajili ya kusubiria polisi waliomaliza uchunguzi wao na tujue kwamba nini ambacho kinaweza kikaendelea.